Hello, shalom. Mimi ni Charity, karibu tena kwenye ukurasa wangu, na leo ningependa kushare na wewe historia yangu ya wokovu. Mnamo miaka michache hapo nyuma iliyopita, nilipata neema ya wokovu, lakini kabla hapo mimi nilikuwa Muislamu kabisa. Yaani baba yangu na mama yangu wote ni Waislamu. Japokuwa upande wa baba yangu ni Wakristo, kasoro baba yangu pekee ndo alikuwa Muislamu. Mama yangu akafariki. Baada ya kufariki ikapita kama miaka 4 mbele, nikakutana na mtu. Nilikutana na kijana kwenye habari za kuomba mikopo chuo. Alikuwa ananisaidia kwa ajili ya kuomba mikopo chuo. Alivyokuwa ananisaidia kuomba mikopo chuo, kwa hiyo nikawa nimempatia vyeti vyangu, akawa ameona cheti cha marehemu mama yangu. Siku moja akaniuliza, mama yako amefariki? Nikamwambia yes. Akanambia, sasa unamwombeaga mama yako? Nikamwambia kwani watu waliokufa wanaombewaga? Akanambia eh, wanaombewaga, wewe si ni Muislamu? Nikamwambia ndio. Akanambia hey, kuna dua ya kuwaombea wazazi. Hakuna dua nzuri kama dua ambayo mtoto akimwombea mzazi wake ambaye amefariki. Nikamwambia lakini mimi sijui. Akaniambia nitakufundisha. Sasa yule kijana alikuwa ni yeye ana elimu ya mambo ya dini, alisoma madrasa tangu akiwa mdogo, alikuwa anajua msahafu, anajua Qurani, anaelewa hivyo vitu vyote vya kidini. Mimi nilikuwa Muislamu lakini sikuwa na maarifa ya kidini sana sana. Nilikuwaga nafunga na ni kwa sababu ya mama yangu alitufundishaga kufunga tangu tukiwa tuko watoto wadogo. Kwa hiyo nilikuwa najua kufunga tangu nikiwa binti mdogo sana. Na ni kitu ambacho kimenisaidia hata baada ya kuokoka. Mimi eneo la kufunga sina shida kabisa. Kwa hiyo nilikuwa najua tu habari za kufunga na nilikuwa najua kwamba kuna swala tano, lakini sikuwa najua kuswali wala sikuwa najua maneno ya kutamka yale ya Kiarabu. Kwa hiyo nilipokutana na huyo kijana baada ya kuniambia kwamba atanifundisha kuswali ili nimwombee dua mama marehemu mamangu, kweli akaanza kunifundisha. Akawa ananitumia application za kudownload kwa sababu tulikuwa tunawasiliana sana kwa njia ya simu. Kwa hiyo akawa ananitumia application, ananiambia download hii application, nika download. Baada ya kudownload, ilikuwa ni application ambayo inafundisha kuswali. Baada ya kudownload ile application, akawa ananitumia vimshale kunielekeza kwamba bonyeza hapa, bonyeza hapa, ukienda hapa itakuletea hivi, na akawa ananipa tafsiri ya maneno ya Kiarabu ambayo yalikuwa yanaandikwa kwenye hizo applications za kufundisha kuswali ili niweze kupata maana ya maneno. Kwa hiyo akanisaidia actually mpaka nikawa naweza kuswali kabisa. Nikaanza kuswali swala tano. I remember hicho kipindi ambacho ameniambia kwamba kwa nini haumwombei mama yako, ilikuwa ni usiku hiyo siku. Nakumbuka nilikuwa kwa kakaangu maeneo ya Kitunda. Akaniambia kwa nini haumwombei mama yako? Hamna dua nzuri kama dua ya mtoto kumwombea mama. Akaniambia nitakufundisha kuswali. Hiyo siku nililia, nililia nikasema hii, kumbe mtu anaweza akamwombea mzazi wake dua na ikawa ni dua njema japokuwa amefariki. Nikalia sana, nililia kwa sababu nilikuwa naona kwamba sijui kwamba ningeweza kumwombea mama yangu dua nzuri akazidi kupumzika kwa amani huko alipo. Kwa hiyo that night nakumbuka nilifuta, niliunfollow watu wengi sana huo usiku, niliunfollow waimbaji wengi sana. Mimi nilikuwa napenda sana kusikiza mziki mpaka usiku. Nili unfollow waimbaji wengi, nili unfollow watu wengi maarufu, nili unfollow, nilifuta application nyingi za kijingajinga, nika download hiyo application ya kunifundisha kuswali, na huyo kijana kweli akawa mwaminifu kunifundisha kuswali mpaka nikajua kuswali. Nilivyo unfollow Watu maarufu maarufu, hizo peji ambazo zilikuwa zinisaidii kitu, nikaanza kufollow peji ambazo zinaonesha Waislamu namna ya kuwa Muislam safi, peji ambazo zilikuwa zinaonesha mafundisho ya Kiislamu, peji ambazo zilikuwa zinaonesha namna ya kuvaa vizuri Kiislamu, wadada Waarabu, namna ya kudesign mavazi ya Kiislamu. Nikafollow hizo peji zote. Basi hapo ndo ikaanza safari yangu mimi ya kuanza kuswali swala tano. Nikawa ni binti ambaye ninaswali swala tano kabisa. Nikaacha kuvaa vimini. Mimi nilikuwa napenda sana kuvaa vimini, yani nilikuwa napenda sana kuvaa vimini. Nilikuwa sister do those days, nilikuwa sister do sana. Kwa hiyo nikaacha kuvaa hivyo vitu vyote, nikaanza kuvaa kama Muislamu safi, navaa hadi ushungi na naswali swala tano. Nakumbuka hicho kipindi kilikuwa ni kipindi cha likizo. Nilikuwa niko chuo, ndo nimeingia chuo. Sasa kilikuwa ni kipindi cha likizo. Kwa hiyo nimerudi chuo, watu ninaosoma nao wakaanza kunishangaa, he, imekuwaje? Umekuja chuo unavaa ushungi, umekuja chuo unavaa mavazi marefu, umejistiri vizuri, wakati walikuwa wanapenda kuvaa vimini. Nikawa tu nacheka. Sasa watu wakawa wanajua ya kwamba hicho kitu kitaishia tu kwa siku moja au siku mbili. Wakashangaa mwezi unakatika bado ninavaa hivyo hivyo. Watu wengi wakawa wananiuliza imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje unavaa hivi, imekuwaje? Hebu tuambie, tupe story yako. Mpaka nakumbuka kuna binti aliniambia, na mimi natamani niwe nianze kuswali kama wewe, yani umeniinspire na mimi natamani kubadilika. Imekuwaje, ulianzaje kubadilika? Kwa hiyo nikawaga naambia watu iko hivi na hivi na hivi. Basi nikiwa naendelea kuswali nikajiunga na grupu linaitwa Ladies Power. Lile grupu lilikuwa ni la mabinti, lakini msingi wake ni msingi wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo nilivyojiunga na lile grupu, kulikuwa kuna vipindi vinaendelea kila siku, na hivyo vipindi vilikuwa vinafundishwa na watumishi wa Mungu. Nakumbuka siku ya Jumanne ilikuwaga ni siku ambayo inasema binti na mahusiano. Alikuwa anafundisha mtumishi wa Mungu anaitwa